Ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika ukipenda SADC wamekutana leo jijini Dar es Salaam, Tanzania kushughulikia mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama DRC.
Na mkutano huu unasisitiza dhamira ya kikanda ya kurejesha amani na utulivu katika maeneo ya mashariki ya DRC yenye matatizo.
Ripoti za hivi punde zinaonyesha kwamba kuzuka upya kwa mashambulizi la kundi la waasi la M23 na kusababisha wengi kuhama makwao na makazi yao.
Tumpate mwanahabari wetu Rukia Bule na mengi zaidi.
Zaidi.
Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana leo jijini Dar es Salaam kujadili mzozo wa mashariki mwa Kongo na kuzuia hatari ya kuongezeka kwa kikanda. Mawaziri hao wataibuka na maazimio na kukabidhi kwa wakuu wa nchi Jumamosi tarehe 8 Februari, ambapo Rais wa DRC Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame wanatarajiwa kuhudhuria. Kongo Kinshasa imeshtumu Rwanda kwa kuunga mkono juhudi za waasi mashariki mwa nchi, madai ambayo Rwanda inakanusha mara kwa mara. Ripoti za hivi punde zinaonyesha kuzuka upya kwa mashambulizi wapiganaji wa M23 na kusababisha kuhama zaidi na machafuko ya kibinadamu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio anatoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka, akisema wamekadiria kuwa takriban watu 400,000 walikimbia makazi yao kutokana na mapigano katika mikoa ya mashariki ya Kivu Kaskazini na Kusini mwezi Januari pekee.
We also see the continued threats by other armed groups, either Congolese or foreign. All of this is having an enormous human toll. We have countless reports of human rights abuses, including sexual and gender-based violence, forced recruitment, and the disruption of life-saving aid.
Wiki hii M23 ilitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu, ingawa kumekuwa na ripoti za mapigano ya hapa na pale. Hata hivyo, kwa kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma bado umefungwa, hakuna msaada wowote unaoweza kufika katika jiji hilo na viunga vyake. Mkutano wa leo wa EAC na SADC unaashiria hatua muhimu katika ushirikiano wa kikanda unaoakisi azimio la pamoja la kushughulikia changamoto za usalama nchini DRC. Wakati hali inavyoendelea, jumuiya ya kimataifa inatazama kwa makini ikitumia kwamba juhudi hizi za ushirikiano zitafungua njia ya kudumu kwa amani katika eneo hilo. Nguvu za waasi nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zimekuwa dhahiri kwa siku nyingi na hata zilimwondoa aliyekuwa Rais Mobutu Sese Seko na hata kumfukuza kazi na kumpa Laurent Kabila mikoba hiyo mwaka 1997. Huyo Kabila alipata tabu hadi alipouawa mwaka 2001. Hali kadhalika mwanawe Joseph alipata wakati mgumu katika utawala wake hadi alipoacha ngazi mwaka 2018. Rukia Bule, NTV.